Katika hali isiyo ya kawaida, Yemen, kundi la Kiislamu la Ansarullah almaaruf Houthi la nchini Yemen lililoongozwa na Bwana Abdul Malik al-Houthi, pichani unayemwona hapo chini, limechapisha video inayoonyesha namna wapiganaji wake walivyolipua meli ya Kigiriki mara baada waliokuwa ndani ya meli hiyo kukimbia. Kundi hilo linadai kuwa meli hiyo ya Sounion ilikuwa na uhusiano wa Israel na hao Houthi ni maadui wa Israel tangu serikali ya Israel ilipovamia Gaza na kusababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 4,000. Kulingana na machapisho mbalimbali, video hiyo imesambaa mitandaoni huku kukiwa na hofu kubwa ya mafuta kusambaa ndani ya Bahari Nyekundu, Red Sea, kwani meli hiyo ilikuwa imebeba karibu mapipa milioni 10 ya mafuta ghafi. Nikurudishe nyuma kidogo. Waasi wa Houthi wameanzisha mashambulizi kadhaa dhidi ya meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden tangu Novemba, muda mfupi mara baada ya vita vya Israel na Gaza kuanza. Kwa nini wa Houthi wanashambulia meli za Bahari Nyekundu? Hili ndilo swali linalotanda katika vichwa miongoni mwa wengi hivi sasa. Wahouthi wanachukulia Israel kuwa adui, na mwanzoni walisema walikuwa wakishambulia meli zilizounganishwa na Israel au zikielekea au kutokea huko. Hata hivyo, meli nyingi hazikuwa na uhusiano wowote na Israel. Na hivi majuzi zaidi, Wahouthi wamelenga meli zilizofungamana na wamiliki au waendeshaji nchini Uingereza au Marekani mara baada ya mataifa hayo kuzindua mgomo dhidi ya nyadhifa za Houthi. Na kutokana na hitilafu hizo, imepelekea makampuni mbalimbali ya meli yameacha kutumia Bahari Nyekundu, ambapo karibu makampuni 15 ya kibiashara ya baharini hupitia kwa kawaida na yanatumia njia ndefu zaidi kuzunguka kusini mwa Afrika badala yake. Hatua za haraka lazima zichukuliwe katika Bahari Nyekundu ili kukomesha mashambulizi dhidi ya meli ya wafanyabiashara yanayofanywa na Houthis wa Yemen, makundi yanaongoza sekta alisema Jumatano mara baada ya kuzama kwa meli ya pili. Wanamgambo wa Houthi wanagomea Iran kwa mara ya kwanza walirusha mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na makombora kwenye njia muhimu ya kibiashara mwezi Novemba kwa kile wanachokisema ni mshikamano wa Palestina huko Gaza. Na katika zaidi ya mashambulizi 70 pia wamekamata meli moja na wafanyakazi wake na kuua angalau mabaharia watatu. Nukuu, inasikitisha kwamba mabaharia wasio na hatia wanashambuliwa huku wakifanya tu kazi zao za kawaida, kazi muhimu zinazowalisha dunia, vilisema katika taarifa pamoja vyanzo hivyo, na kuongeza, mashambulizi haya lazima yakomeshwe hivi sasa. Tunatoa wito kwa mataifa yenye ushawishi katika eneo hili kuwalinda mabaharia wetu wasio na hatia na kwa kuzorota kwa haraka kwa hali hiyo katika Bahari Nyekundu. Gari la kubeba makaa la Tutor linalomilikiwa na Ugiriki lilishambuliwa na mgambo wa Houthi wa Yemen katika Bahari Nyekundu wiki jana, limezama, waokoaji walithibitisha Jumatano. Na hivyo ndivyo hali inavyoendelea na ilivyotokea hapo awali. Katika video itakayofuata nitakuletea kwa kina kuhusu kundi hili la Houthi. Je, ni wakina nani na ni nini hasa wanalenga kufanya na hipi ni sababu ya kufanya hivyo, na je, linaongozwa na kina nani? Nitakuletea video hiyo katika ukurasa unaofuata. Kama umependa kile ambacho nimekifanya, usisahau kusubscribe katika chaneli hii yako pendwa kabisa YouTube as Wananchi TV. Lakini pia kama umependa kile ambacho nimekifanya zaidi, unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, X na kwingineko as Jecha Swahili. Nikutakie mwendelezo wa siku njema.